Hapa pia umezungumzia kuzinguana na watu, sometimes wengine ni washikaji zako, sometimes wengine mnakutana kwenye safari ya maisha mafanikio. Moja kati ya mtu wako alikuwa wa karibu sana ni Max, na ilionekana hapa katikati kama switch hivi zilizima pale ambapo ulikuwa umeenda Netflix, Slay imeenda Netflix, then baadaye ikaja ikashushwa, ikadaiwa kuna dada wa South Africa mlikuwa mnafanya naye kazi, alikuwa amereport ndio maana ikashushwa.
Wa Ghana alikuwa.
Wa Ghana actually, yes, akawa amereport imeshuka and stuff like that. Then again Max akawa anaongea vitu against you, afu baadaye kama kwa kausha hivi, lakini ukaonekana why, because wewe na Max ulikuwa mna ukaribu wenu ambao mnajua wenyewe wenyewe historia yenu.
Yeah. Yeah.
Actually wewe ulikuwa unakaa kwa Max, ulikuwa unaishi kwa Max.
Yes. Yes.
The time wewe umeshuka ni kama vile he was a brother for you and
Yes, nikaa kwa kama miezi 4 5 nadhani.
ye umekaa kwake, unanielewa?
Yes.
So ni kama vile he was a brother to you, lakini hapo katikati vitu vika switch.
Naam. I don't know what happened kiukweli.
You really don't know what happened.
Yaani nikijaribu kutafuta na mimi sielewi, unajua kwa sababu gani? Kwa sababu kipindi mimi nimeshuka, and this is the first time, labda nashukuru hata umeniuliza, sijai kuulizwaga hata na mtu.
Yeah.
Na watu waga wanatengenezaga conclusions zao zenyewe.
Okay.
Mimi kuondoka kwa Max, nilikuwa by the time ambapo mimi nakuja kuondoka, nilikuwa sikuwa tayari kuondoka. Ilikuwa inakaribia muda wangu wa kuondoka. Nilikuwa nimeshakusanya kiwango cha pesa kwa ajili ya kuweza kulipia kodi yangu kama miezi 6.
Oh yeah.
Umeshanipata. Lakini sasa nilikuwa inabidi nisubiri kama wiki 2 hivi nadhani, ili ndio niweze kupata ule mwezi wenyewe mzuri.
Okay.
Out of nowhere nakumbuka Max akaja siku hiyo akanitumia message. Akanitumia message, inabidi
Usepe.
usepe. Nikamuuliza, bro, mimi nimefanya nini lakini? Inabidi sasa hivi inabidi nikae mwenyewe nini hapa. Nadhani alikuwa kipindi ndo ana mpenzi na vitu kama hivyo. Sijui kama atakuwa naye sasa hivi, I have no idea. Kipindi hicho kwa nadhani kama alikuwa anahitaji freedom ya kukaa mwenyewe or anything. Kama basi poa, naomba mimi kama wiki 2 mambo yangu yote yatakuwa fresh. Hapana, hapana. Sasa nikaona kama imekomaa sana ile, ndo nikamuuliza, kwani bro kuna tatizo gani? Wewe unawaambia watu hapa ni kwako, sijui kweli jamani ndo mimi nitimuliwe. Nikaweza nawaambia watu hapa ni kwako na nini. Nikamwambia bro, nani huyo nimemwambia? Kwa sababu mimi sina mambo hayo.
Ya kwanza kubrag na nini.
Umeshaona? Mimi nimechill vyangu, yani hata watu hawajui niko wapi kwa kweli. Sasa imekuwaje?
Unafanya mishe zako tu.
Akaniambia kuna driver taxi bana alinileta hapa mimi na girlfriend wangu. Akaniambia, kumbe mnakaa hapa kwa Idris. Nikamwambia sasa bro, sasa si driver taxi kiukweli. Wewe ukipiga tu assumption ya moja kwa moja, kama mimi driver taxi alinileta hapa, nikashuka nikaingia ndani, kwa mtu ambaye anakuwa anamjua Idris, si anajua kabisa hapa labda itakuwa ni kwake, si ndio? Sina haja ya kumwambia, umeshanipata?
Anajiongeza tu mwenyewe, yeah.
Yes. Na hata yeye kusema hivyo inabadilisha nini? Lakini bro, kwani ni kwamba ni limepostiwa au mimi sijui nafanya nini au ni kitu gani na inapunguza nini yani kiukweli? Oh, I think labda I don't know, labda kama alikuwa amenichoka, you never know.
No, yeah.
Yani, labda nisiwepo hapa, labda unaweza kuta nilikuwa na bana, labda hata yeye labda hawezi kutembea tembea na mkewe labda ni wakiwa wamevaa vibukta. Kwa hiyo labda mimi nakaza.
Ile privacy inakosekana.
Yes, kwa I understood na mimi nikamshukuru sana. Na ndio maana I've never really spoken bad about him.
Yeah.
Hata akiongea vile mimi najirudi tu nyuma kwa sababu ni kaka yangu, umeshanipata, yani na najua alinihifadhi kipindi ambacho nilikuwa katika wakati mgumu sana.
He's still a brother. Yeah.
Kwa hiyo I don't know, labda naweza kusema ni changamoto, labda kuna kitu hakuniambia mimi, but all in all hiyo ndio ilikuwa sababu pekee. Kwa hata alivyoingia kuongea mimi sawa, lakini hii yote ya nini? Because sasa hivi naona kama it's hate. Yani ni kama na naelewa vitu alivyokuwa anaviongea.
Yeah. Yeah. Hauoni kama labda inaleta shida maybe wakati mnakaa pamoja, mnakuwa pamoja, because naye sasa hivi ana focus kwenye mambo haya ya production za series, za movies and stuff like that.
Yes.
Then again umeingia kwenye upande huo wa series na movies, alafu sasa series yako inaenda Netflix wakati yeye alikuwepo.
Lakini mimi nilikuwepo kabla.
So maybe labda kwenye story kuna vitu alikuwa anaongea afu anahisi kama idea umeichukua hivi umekuja umeifanya
Hamna kitu kama hicho. Sidhani kama hata kuna idea hata moja ambayo mimi na yeye tumewahi kuongeaga mambo ya series au film.
ya production na nini.
Yes, hapana. And I think najua yeye ameshafanya production way before, yuko kwenye industry muda mrefu zaidi, lakini mimi sikuwahi kujua kama ana interest ya kuingia kwenye series au film.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sikuijua. Hata yeye alivyokuwa akiongea let's say kuhusiana na movie ya Netflix ambayo ilikuwa imeshushwa, vitu alivyokuwa anaviongea vingi Ni vitu naviona, umeshanipata?
Yeah.
Kama kuna tatizo la sauti, it is vivid kwa mtu ambaye mimi napenda like good quality production.
Yeah.
Nilikuwa naiona ndio.
Alikuwa na kuchallenge kwenye point za msingi.
I understand, but the problem ni wapi unaenda kufanya hilo jambo. Umeshanipata? Kama kweli unataka kuniconstruct na una uwezo wa kunireach mimi, you can call me.
Na mkaongea.
Umeshanipata? Idris, nimeona hii film, lakini kuna changamoto gani? Mbona kama kuna tatizo hivi la sauti limekaa hivi? Mbona kama kuna hiki na hiki hakijakaa sawa? Umeshanipata? Kwa sababu mimi mwenyewe nakiona, umenipata? That's why the movie ilishushwa. Na ilishushwa kwa sababu hizi changamoto kuonekana. Ndio maana ikashushwa, vikarekebishwa vitu, movie baadaye ikaja ikapandishwa.
Ikafanyiwa tena production nzuri zaidi.
Umeshanipata? Sasa yeye havitasahaulika vitu alivyovisema. Umeshanipata? And na mimi haikuwa focus yangu kwamba movie iwe nzuri kiukweli.
Hamjaongea kwa muda gani?
Tangu nimeondoka hatujawahi kuzungumza sana sana, labda sijui kama tulikutana, I think mara kama moja hivi au mbili, labda tulipishana, nikamsalimia fresh na anasalimia vizuri tu.
Oh yeah. Mkikutana mpiga story fresh kabisa.
Tupigi story lakini tunasalimiana kwa sababu tunapishana.
Oh yeah. Haya.
Tunapishana tu hivyo tu.
Yeah. Ulivyoona yale maneno yake, unasema unamchukulia tu kama bro and stuff like that, lakini ile feeling yako, moyo wako na we the way ambavyo mmekaa naye, mmeishi naye, ili kuvunja moyo kiaina fulani, kwa sababu hapo umeongea kwamba kama unaweza ukanicheki mi direct na tukaongea, kwa nini mpaka inaenda kwenye media na kwenye media huwezi kuifuta?
Yeah.
Ili kuzingua kidogo hivi, ili kukata kidogo.
No, ili ni kiukweli watu washaongea vitu vingi vibaya kuhusu mimi. At this point havinisumbui kichwa. Lakini kitoka kwa mtu wa karibu kama yeye ambaye nilikuwa nahesabu ni mtu wa karibu, ndio, kwa sababu ni mtu ambaye alinisaidia.
Yeah.
Inanifikirisha, ilinifanya nifikiri. I mean, labda kuna kitu ambacho mimi nitakuwa nimefanya ambacho sijui ni nini.
Yeah.
Na sidhani kama nina haja labda kukiuliza kiukweli. At this point kama unaweza ukaingia public ukaongea kwenye media kama hivyo and unaongea kuhusiana na, ni kama kunishusha sasa.
Oh yeah. Yeah.
Umeshanipata? Kwa sababu mimi naongeaga vitu vizuri tu. Na nadhani hata interview kumradhi. Nadhani hata interview ambazo nilizifanya before, kabla yeye hajafanya kitu kama hicho, hata nilipokuwaga nikiongea lazima kwenye kila interview lazima nimshukuru.
Yeah. Yeah, una mention, yeah.
Umeshapata? Haijalishi kabisa kwamba niliondokaje mimi. Ndio kwanza leo umeniuliza nikakwambia niliondokaje.
Yeah.
Lakini zote nilikuwa namshukuru. Sasa ile kitu ilinifikirisha kiukweli yani.
Hukuwahi kueleza tatizo hili. Yeah.
Haikuniumiza, but nilifanya labda kuna kitu ambacho mimi nilifanya sijui, na nafikiria, lakini nikiongea na washikaji wengine ambao nao pia walikuwa wamesaidiwa naye labda kuweza kukaa nini, nawaambia wewe achana nayo tu hiyo. Sasa nauliza kwa nini mnasema achana nayo? Mbona kama kuna vitu nyinyi mnajua. Kama kuna vitu nyinyi mnajua mimi sijui.
Hebu achana nayo tu.
Na wao wanaelezea jinsi gani na wao walivyoondoka vibaya. Sasa kumbe ndio hivi. Basi fresh, ila naomba tuende tu.
Kizazi, eh? The Little